Naam, habari za asubuhi mtazamaji wetu wa Azam TV. Karibu katika mkutano huu wa waandishi wa habari asubuhi ya leo katika studio zetu hizi za Azam TV. Moja kwa moja hii leo tunakuletea mkutano na waandishi wa habari. Mkutano huu ni mahususi kwako wewe mtazamaji wetu, tukiwa tumekuja kukuletea habari nzuri, habari njema kwako wewe mteja wetu ambaye na hakika utaifurahia. Katika meza hii ninaye mkurugenzi mwendeshaji wa Azam Media Group Bwana Yahya Mohamed Kimaro, lakini pia mhusika mkuu wa shughuli yetu hii ya leo ni Bwana Tido Mhando. Huyu ni mtendaji mkuu wa Azam Media Group ama Azam TV, ambaye kwa hakika naamini mtafurahia kile ambacho atakuwa akiwaelezea asubuhi ya leo. Kutoka moja kwa moja jijini Dar es Salaam hapa Tabata, nimkaribishe Tido. Tido, karibu sana. Habari za asubuhi baba.
Njema tu Abdul.
Naam.
Habari za tumemaliza Krismasi.
Tumemaliza Krismasi, tumekuja na zawadi nzuri.
Kesho Mungu akipenda tunaingia kabisa kabisa kabisa. Naam, watazamaji na wasikilizaji popote pale mlipo. Mapema mwezi huu wa Disemba, Azam TV au Azam Media Group iliadhimisha miaka 5 tangu kuanzishwa kwake. Kwetu ilikuwa ni fahari kubwa kabisa. Lakini njozi hii ya kwanza kwa Azam Media Group na fahari ambayo tunayo iliambatana sana na swala zima la kutangazwa kwa mchezo wa mpira nchini Tanzania. Miaka 5 iliyopita Watanzania walikuwa hawana muda mwingi wa kuweza kuangalia mpira hasa wa nyumbani. Lakini waanzishi wa kampuni hii walikuwa na njozi ya kutaka kuhakikisha kwamba mpira wa Tanzania unawafikia Watanzania katika hali ambayo itakuwa ya mvuto mkubwa. Na huo ukawa mwanzo wa kuzaliwa kwa Azam TV, Azam Media Group. Miaka 5 baadaye tuna fahari na furaha kubwa sana kwa kweli kwa kufika pale tulipofika. Watanzania wanafahamu na maendeleo makubwa ya nchi ya mpira ambayo yametendeka katika kipindi hicho yanaweza kuwa sehemu iliyokwenda sambamba kabisa na ufanisi wa Azam Media Group. Watanzania wamekuwa wakiangalia mpira wa nyumbani kutoka sehemu yote pale. Juzi juzi tulikuwa na mechi kutoka Mbeya, kitu ambacho zamani ilikuwa ni ndoto. Michezo sasa tunatangaza kutoka Mwanza, kutoka Shinyanga, kutoka Mtwara, pote nchini Tanzania. Azam Media Group imewaonyesha wachezaji wa Kitanzania na wanaonekana. Na kwa ajili hiyo hivi sasa kuna wachezaji ambao wamepata nafasi nzuri tu ya kwenda pote duniani. Wachezaji ambao wameonekana kupitia runinga ya Azam TV wakifanya vizuri. Tuna wachezaji sasa wako Algeria, tuna wachezaji wako Ubelgiji, kuna wachezaji wako Zambia, kuna wachezaji wengi tu wamekwenda Afrika ya Kusini. Wote ni mazao ya kazi kubwa nzuri ambayo Watanzania wameweza kuiona kwa kupitia Azam Television. Kwetu ni furaha kubwa. Tumewaonyesha Watanzania mechi kwa ukaribu zaidi, na miaka inavyokwenda ndivyo tunavyozidi kufanya vizuri. Lakini nyumbani bado watu wamekuwa na kiu ya kutaka kuona kwingineko duniani mambo yanakwendaje. Miaka 3 iliyopita tuliamua kujitahidi kuleta ligi nyingine bora duniani iwe sehemu ya mafanikio yetu. Tukaweza kuonyesha La Liga. La Liga tunaionyesha, tunaitangaza kwa Kiswahili sasa na kufika katika sehemu ambayo vile vile imepata sifa kubwa zaidi katika maeneo yetu. Lakini bado Watanzania na washabiki wa mpira wamekuwa wakituuliza, imekuwaje bado hamjaweza kutuonyesha vitu vingine na labda mashindano mazuri bora zaidi? Kwa ujumla wake ni kwamba si kwamba hatutaki, lakini kupata nafasi ya kuonyesha mashindano haya kuna mambo mengi ambayo yanakwenda. Ushindani upo mkubwa, kuna ufadhili mkubwa ambao unataka kuweka ili kuonyesha baadhi ya haya mashindano mengine. Lakini tumepigana sana. Nakumbuka kama miaka 3 iliyopita, kwa mara ya kwanza kabisa baada ya juhudi kubwa, tulikwenda Uingereza, tulikwenda London kujaribu kuweza kuzungumzia uwezekano kama Azam Media tutaweza kupewa nafasi ya kuonesha English Premier League ambayo watu wengi wamekuwa wakituuliza na kutuomba tuweze kuionyesha. Tulionyesha juhudi hiyo kubwa na kuongea na wenzetu, lakini na wao wana mambo yao mengi. Hatukutulia hapo, tulirejea hapa na kuendelea na mambo yetu na kuzidisha juhudi za kuona kuhakikisha kwamba watazamaji wapenzi wa Azam TV hatimaye wataweza kupata chochote. Kwa hiyo tumepigana sana, na kwa hiyo tuna furaha sasa kubwa kueleza kwamba pamoja na kwamba hatujaweza kupata English Premier League, lakini tuna uhakika siku moja tutaweza kuwaonyesha iwe sehemu yetu. Sasa kuanzia tarehe 4 Januari mwaka 2019 tutaweza kuonyesha TheEmiratesFACup. Haya ni mashindano ya mtuano ambayo yanaendelea Uingereza ya ligi, ukiacha yale ya ligi, haya yanakuwa ni mengine muhimu na kwa kweli maarufu sana duniani, na mashindano ambayo unaweza kusema kwamba ndio kongwe zaidi duniani, mashindano ya ushindani yanayofahamika ya FA yamekuwepo sasa karibu miaka 150 tangu mwaka 1871. Ni mashindano ambayo ushindani wake unaleta karibu kabisa timu zote zile bora za Uingereza ambazo zina washabiki wengi huku pote duniani na hasa hapa nchini Tanzania. Tumepewa haki ya kuonesha mashindano haya yote, na sisi tumeyachukua na tunawaahidi wa Tanzania kwamba tutafanyia haki mashindano haya. Sio tu kwamba tutayatangaza kwa lugha ya Kiingereza kama yatakavyokuja, lakini kama vile ambavyo tumeweza kuyajenga La Liga, tumeamua pia vile kuyatangaza haya kwa lugha ya Kiswahili. Tutaweza kuwaunganisha washabiki wa mpira waweze kuungana na washabiki wengine pote. Mashindano haya tumepewa rights hizi kuyaonyesha katika nchi zote za Afrika Mashariki na Kati pamoja na Malawi na Zimbabwe. Kwa hiyo watu wa Kenya, washabiki wa kandanda wa Kenya, wale ambao wana vingamuzi vya Azam TV sasa watakuwa wanapata cha ziada. Mashabiki wetu wa kandanda kule Uganda vivyo hivyo, Rwanda pia, Burundi na kama nilivyosema Zimbabwe na Malawi. Na hapa Tanzania ndio penyewe. Mashindano haya kama nilivyosema yanaanza tangu tarehe 4 Januari. Timu zote bora zile kubwa zinazofahamika Uingereza zinashiriki katika mashindano haya, na kwa bahati nzuri, pamoja na kwamba mchujo wake ulishaanza, katika kiwango hiki timu zote kubwa zinashiriki tarehe 4, tarehe 5, tarehe 6 na tarehe 7, mfululizo wa awali wa mashindano haya ambayo tutaonyesha katika kupitia channel zetu za Azam Sports 2 pamoja na Azam HD. Hapa patakuwa ni nyumba ya soka kama vile ambavyo kwa kawaida ndivyo tunavyoelezea. Kumbuka kwamba kuwepo kwa EmiratesFACup hakumaanishi kwamba haya mengine mashindano ambayo tunayo hayataendelea, yataendelea. Na tunajitahidi kila itakavyowezekana kuhakikisha ya kwamba mashindano mengine yote bora duniani yatakuwepo. Ndio nia yetu ni kuhakikisha kwamba hatimaye kila kile ambacho mshabiki wa kandanda nchini Tanzania anakihitaji atakipata hapa hapa Azam TV. Hiyo ndio taarifa nzuri ambayo tunafahamisha mwaka huu kuelekea katika mwaka mpya. Tumepanga makusudi leo tarehe ya mwisho wa mwaka kuwaeleza washabiki wa kandanda wa Tanzania kwamba kuanzia mwakani na kwa misimu mitatu, msimu huo ambao ndio unaendelea, msimu unaokuja hadi kufikia mwaka 2021, mashindano hayo yote ya EmiratesFACup yatakuwa yakionyeshwa hapa hapa Azam Television. Natakia kila laheri na mafanikio katika mwaka mpya unaokuja wa 2019. Asanteni sana.
Asante sana Mzee Tido Mhando. Nafikiri hii ni taarifa njema zaidi kwako wewe mtazamaji wa Azam TV ambao unatutazama hivi sasa kupitia channel zetu za Azam Sports 2 pamoja na UTV kama unatupata huko, pia tupo online. Lakini naweza nikasema watu wengi wamekuwa na maswali, wanajiuliza huko mitandaoni, vipi hizi channels zitakuwa zinapatikana vipi, ama kwa maana kwa lugha nyingine tunasema inakuja FA itakuja na cha ziada kwa maana ya ushe.
FA imekuja na kama nilivyosema tumepania. Huenda mwaka huu wa 2019 kabla haujamalizika yatakuja maneno mengine mazuri zaidi. Lakini sasa hivi tumesema kile ambacho kipo na kipo tayari kuweza kuendesha kwa pamoja. Bila shaka Abdul.
Kwa hiyo kwa maana nyingine kwamba hata mteja wetu ambaye ama mteja wa Azam TV ambaye analipia package ile ya 18,000 ataweza kutazama michuano hii.
Bila shaka, bila shaka kabisa. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba kwa kiasi kikubwa yule ambaye anatoa hela yake au analipia kingamuzi chake anapata kile anachokitaka.
Shukrani sana. Mechi nyingi sana zitakazokuwa zinachezwa katika raundi hii ya tatu, ama naweza nikasema raundi ya tatu ya michuano ya kombe ya TheEmiratesFACup ni pamoja na mechi ambazo unaziona zinapita kwenye screen yako hapo. Manchester United watacheza, Tottenham watakuwa wanacheza, Chelsea watakuwa wanacheza, Arsenal pia watakuwa wanacheza. Usijiulize kwa maana ya kwamba juzi walivyopata kile kipigo cha mbwa mwizi, lakini bado pia watakuwa wanashiriki. Huenda ikawa ni nafasi yao kuweza kuchukua kombe hili. Na pia kwako wewe mtazamaji ambaye unatazama Azam TV popote pale ulipo, usisite. Kama ambavyo umekuwa ukifanya utaratibu wa kawaida, basi endelea kufanya hivyo hivyo, kwa maana ya kwamba ukishalipia subscription yako ya kila mwisho wa mwezi, basi utaweza kushuhudia michuano hii kama ilivyokuwa kawaida. Hakuna gharama yote ambayo itakuwa inaongezeka, ndivyo sio?
Bila shaka.
Naam. Nikaribishe sasa maswali kutoka kwa waandishi wa habari ambao mmejumuika nasi hapa studioni kwetu, kama kuna swali lolote.
Labda haya nataka kuongeza kidogo.
Hapana, nafikiri tuwape nafasi wanahabari kwa kuwa muda wetu pia ni mchache sana. Kama kuna maswali yoyote kwa wanahabari wanaweza wakamuuliza CEO na wakapata ufafanuzi. Karibu katika eneo la katikati hapa uweze kusimama na uweze swali lako.
Naitwa Michael Maurus, natokea New Habari, ni mhariri wa gazeti la Bingwa. Nilikuwa nataka kujua kwamba mara nyingi kunapotokea michuano kama hii zinaonyeshwa tu zile mechi za mwanzoni mwanzoni. Je, itakapotokea labda fainali ikiwa ni Manchester na Arsenal, pia mtaonyesha hiyo live hiyo mechi?
Kama nilivyosema,
Si tujibu yote au tuchukue kama kuna mengine kwa ujumla au twende moja moja na jibu lako?
moja moja, nafikiri chote moja moja.
Nafikiri twende moja moja.
Kama nilivyosema awali, mashindano haya tunayaonyesha kwa ukubwa wake tangu mwanzo, kuanzia tarehe 4 mpaka fainali. Ichezwe Man United na Manchester City tutaonyesha, ichezwe Liverpool na Arsenal tutaonyesha, icheze timu yoyote vile tutaonyesha. Mashindano haya huwa kwa kawaida yanakuja na vituko vyake. Kwa hiyo vituko vyote vile katika TheEmiratesFACup utavipata bila ya tabu. Hakuna kusema kwamba labda tunaishia hapa, hapana. Rights tulizopewa, haki za kuonyesha mashindano haya ni ya moja kwa moja. Hakuna mahali ambako tunaweza kusema kwamba tuna subiri subiri au hatutaweza kuonyesha sehemu hizi. Kwa hiyo ningependa kuhakikishia wewe pamoja na watazamaji wetu wote kwamba mashindano haya ya FA nyumbani kwake ni hapa sasa, kwa ujumla wake wote na kwa uzima wote. Siku ukisikia kuna mechi ya FA, wewe jua tu kwamba nunua kingamuzi chako au ongeza kingamuzi chako, ongeza, fanya subscription, na kwa wale wengine wote, kwa sababu sasa hivi tunataka kuyapamba haya mashindano. Tunataka kuwapa sura ya katika vitu hivi ambavyo tunavipata kutoka nje vinakuwa na ladha nzuri unapovifanya vikawa kama vya kinyumbani. Na hicho ndio letu sisi. Tunataka fans wajikute kuwa sehemu ya mashindano haya makubwa duniani, wawe sehemu ya mvuto huu ambao unapendwa na kila mtu duniani. Na siri tulionayo tutaionyesha siku kuanzia tarehe 4 na kuendelea, kwamba tumeamua kufanya nini ili tuweze kuwafanya kwamba Watanzania wajione kwamba wanaangalia kitu kizuri katika hali ya hadhi yenye mvuto zaidi. Hicho ndio tulichopangia. Na kwa maana hiyo ningependa kuthibitishia hakuna swala la kusema kwamba ikifika kiwango fulani hatutaonyesha. Hapana. Ni sisi, ni moja kwa moja, na watu wa Afrika Mashariki waelewe kwamba sasa wanaweza kuona mashindano haya makubwa ya wachezaji maarufu katika ambao wako Uingereza pale wakishindana katika mashindano haya ya Emirates FA Cup.
Karibu kwa swali jingine.
Mimi naitwa Omari Mdose, natokea Global Publishers, mwandishi wa gazeti la Champion na Sport Extra. Nataka kufahamu katika michuano ya FA, na ufahamu kwamba ni kuna kuwa na mechi nyingi kama ilivyo hapa nyumbani FA ya kwetu. Katika channel zenu za Azam, nataka kufahamu ni channel ngapi ambazo zitaonesha michuano hiyo, na kama mechi zote za FA zitaonyeshwa au kuna kwa baadhi ya mechi zitaonyeshwa au ni vipi? Nataka kufahamu kuhusu hilo.
Asante Omar. Kwa bahati nzuri wenzetu pamoja na kwamba wanataka kuonyesha mechi zote, lakini vile vile wanataka kuhakikisha kwamba watu wanaziangalia mechi hizi kwa ukaribu zaidi. Kwa hiyo mfululizo wa mechi ambazo tunazo zimepangwa katika muda mzuri tu, ambao moja inamalizika nyingine inachukua, moja inamalizika nyingine inachukua. Au kwa mfano kuna mechi ya tarehe 4, tarehe 5 kuna mechi karibu mbili ambazo tutazionyesha ambazo muda wake unakuwa tofauti. Kwa hiyo tuna channel za kutosha kama vile tunavyofanya katika mechi zetu za hapa nyumbani.
Wakati ambapo tunajua kwamba tunataka kuonyesha mechi nyingi, tunahakikisha kwamba tunaziachia channel zetu za kutosha. Tuna Azam Sports HD, tuna Azam Sports 2, tuna Azam Sports 2 ambayo tunaweza kuichukua na channel zetu nyingine ambazo tuna wakati mwafaka tunaweza kuzitumia. Lakini kwa bahati nzuri mechi hizi zimepangwa vizuri sana. Kwa hiyo watazamaji wataweza kuona bila ya wasiwasi, ni moja baada ya nyingine. Waswahili wanasema bandika bandua, na sisi tutahakikisha tunafanya hivyo hivyo.
Bandika bandua.
Kwa hiyo unaoingia, una kikombe chako cha kahawa pembeni, una timu yako, mmekaa mnapiga baraza pale, mnaangalia Azam Sports, mtaweza kuona mashindano hayo kwa upeo mzuri na bila ya wasiwasi wowote. Na nimezungumzia kwamba tutatangaza kwa Kiswahili, lakini vile vile haimaanishi kwamba huwezi kusikia kwa Kiingereza. Uamuzi ni wako mwenyewe. Ikiwa utataka kusikiliza matangazo yale ya Kiingereza ambayo labda umezoea kwingineko, sawa. Lakini tumegundua kwamba watu wanapenda cha kwao, wanapenda ile rojo iliyotiwa mashamshamu ya kisasa. Na kama unavyojua siku hizi Azam TV tuna watangazaji wazuri wa mipira. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba tutatoa ladha hiyo ambayo tunadhani itakuwa ni nzuri zaidi. Lakini uamuzi ni wako mwenyewe. Haimaanishi kwamba hatutaweza kuwapa nafasi. Utakuwa wewe una nafasi ya kuweza kuchagua. Unataka channel ya Kiingereza utachagua. Unataka matangazo ya Kiswahili, tutakuwa na uchambuzi na wachambuzi wa hali ya juu sana kuweza kuyachambua mashindano haya. Ile ladha ninayoizungumza kwa kweli ni ya kuhakikisha kwamba tunajenga haya mashindano ambayo ni maarufu yapate ule upeo unaostahili.
Karibu kwa swali jingine. Naona kuna mwenye swali la ziada tuweze kama maswali yamekwisha basi nimrejeshe CEO kama na la kuchagiza katika hilo. Umesema ni kama masapta sapta, mchanganyiko wa vitu vingi.
Mchanganyiko
Wao wenyewe watachagua tu watazame wapi, wasikilize wapi.
wao wanachagua tu unachokitaka wewe, uchagua uamuzi wako, lakini kwa ujumla wake kwamba tutaipata mashindano haya kwa kiwango cha juu sana. Ni wahakikishie watazamaji na wapenzi wa mpira nchini Tanzania na watazamaji wa Azam TV kwamba tuna dhamira kubwa ya kuhakikisha kwamba tunawapatia mashindano haya kwa hadhi inayostahili, wala wasiwe na wasiwasi, na nina uhakika tutakuwa bora kuliko mwingine yeyote katika kupatia mashindano haya.
Bila shaka.
Asante Abdul.
Bila shaka. Asante sana. Asante sana Yahya Mohamed, mkurugenzi wa uendeshaji wa Azam Media, pamoja na Tido Mhando ambaye yeye ni mtendaji mkuu wa Azam Media. Kwa niaba yao na mimi nikushukuru tu zaidi, na naweza nikaongezea kwa kuambia kwamba unapokuwa na remote yako ya Azam TV, pale pale kwenye remote yako kuna sehemu ambayo una uwezo wa kubadilisha lugha. Kwa hiyo ukitazama na ukaona kwamba unataka umsikilize Hashim Ibwe, Baraka Mpenja na mtu yoyote, Charles Hira atakapokuwa akitangaza, kina Barwan Muhuza wako hapa ambao watakuwa wanataka wasikize katika lugha ya Kiswahili, basi unaweza kubadilisha kupitia remote yako na ukapata kusikiza kwa lugha ya Kiswahili. Ama ukitaka usikize katika lugha ambayo imekuja na wenyewe wanasema lugha iliyokuja na jahazi, ama iliyokuja na ndege, lugha malikia, basi utakuwa unaweza kusikiza pia huko. Uzuri tu na utamu ni kwamba lugha ya Kiswahili ni lugha ambayo inazungumzwa na watu zaidi ya milioni 150 ama milioni 200 Afrika nzima, na ndio lugha pekee ambayo inazungumzwa na watu wengi zaidi katika bara hili la Afrika. Kwa hiyo jivunie kuwa unasikiza matangazo ya TheEmiratesFACup katika lugha yako adhimu ya Kiswahili. Kwa niaba ya wenzangu hapa katika meza hii, mimi nikushukuru sana na nikutakie utazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinaendelea kutoka Azam TV na Azam Media Group. Asante sana.
Heri ya mwaka mpya.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.